Oya, ni aje wanangu, kama kawaida, kama ilivyo ada, tunakutana tena kwenye mastori makali, mastori ya movie, na leo nakwenda kuwaletea movie inaitwa Red Right Hand, movie ya moto kabisa ya mwaka 2024. Movie inaanza kwa kumuonyesha Cash kabla ya kufanya kazi zake za kila siku, amekuwa anafanya mazoezi kuweka mwili wake vizuri. Cash alikuwa ni kati ya mmoja wa kundi la Right Hand na alikuwa na bosi ambaye ni mafia kinoma yani. Lakini kuna siku Cash aliamua kuachana na hayo mambo baada ya mdogo wake kufariki kwa kuzidisha dozi. Sasa hivi Cash anatumia muda wake mwingi shambani kumsaidia mume wa dada yake Fini na mtoto wake Savana. Savana alikuwa karibu sana na mjomba wake Cash. Mama yake alifariki miezi michache iliyopita. Walipomaliza kazi zao zote, Cash na Savana walienda kula chakula cha mchana kwa Kev. Walipofika pale, walikuwa wanamsubiria Fini ambaye naye alitakiwa kuja kupata chakula cha mchana. Cash alipokuwa ameenda msalani, kuna majamaa alikuja na kumzingira Savana na walikuwa ni vijana wa bosi wake wa zamani. Lakini kabla hawajafanya chochote, Cash alikuja na kumwambia Savana amsubirie nje. Aliwauliza lengo lao la kuja pale kabla hawajamwambia nia yake ya kula. Mmojawapo alimwambia kuwa bosi wake anataka kuongea naye kuhusu shamba lao. Kitu kile kilimshangaza Cash na kuwaza kwa nini anataka tuongee kuhusu shamba la familia yangu. Majamaa walicheka sana na wakamwambia anatakiwa amuulize Fini. Alirudi nyumbani fasta na kwenda kumuuliza Fini kuhusu nini mafia boss anataka kufanya kwenye hilo shamba. Fini alimjibu, alimpatia hati ya shamba na kumpatia hela ambayo alinunua chakula cha mifugo kwa sababu alikuwa hana hela yoyote kwa wakati huo. Cash alikasirika sana, maana aliamini kuwa Fini angechukua hela benki na sio kwa bosi wao mafia, na Cash alijua muda sio mrefu mafia atalichukua shamba lao. Siku iliyofuata Cash alikutana na mtoto wa bosi ambaye anaitwa Zaki na alimwambia kuhusu deni lao kwa Fini. Zaki alimwambia alichukua hela nyingi sana ambazo asingeweza kuzilipa na kulikuwa na njia moja tu ya kulipa deni lao lote, na Cash alitaka kwenda moja kwa moja kwa bosi. Ghafla kuna watu walienda nyumbani na kuwavamia Fini na Savana. Ni vijana wa yule bosi na walikuwa wanamtaka Fini alipe deni lake muda huo. Hawakuacha kumpa kipigo Fini, walimtoa Fini nje na kujaribu kumnyoshea bastola. Wakati Cash anarudi nyumbani alishangaa kumkuta Fini ameumia vibaya mno. Savana alimwambia wale vijana wa mafia walikuja na kuwapiga wote. Fini aliomba msamaha kwa kujua kabisa alifanya kosa kukopa hela kwa yule bosi. Cash alimwambia Fini atulie na alimwambia kuwa kila kitu kitakaa sawa. Cash alienda polisi kuomba msaada kwa sheriff. Baada ya kuelezea kila kitu, walimwambia hawawezi kumsaidia kwa sababu hakuna ushahidi wa kutosha. Cash aliamua kuondoka na kufikiria kuwa hakuna namna nyingine zaidi ya kuongea tu na bosi mafia. Cash alienda moja kwa moja kwa Big Cat mafia boss na alimkaribisha vizuri tu. Cash alimuuliza ni kitu gani anaweza fanya ili tu deni la Fini liweze kuisha. Big Cat alimwambia ni rahisi tu, ni kitendo cha yeye tu kufanya naye kazi. Atampatia kazi tatu na akifanikiwa kumaliza zote, deni lote la Fini litakuwa limeisha. Cash alikuwa hana namna zaidi ya kukubaliana na Big Cat anataka nini. Usiku ule Cash alianza kazi yake ya kwanza akiwa na Sam. Walienda kwenye nyumba ya mtu ambaye ni mshindani wa Big Cat. Alienda kwa karibu kuchunguza na kujua kuwa kuna mafia memba ambaye ni mshindani wa Big Cat. Alirudi kwenye gari na kumwambia Sam. Sam aliwapigia watu wengine waje wavamie kwenye ile nyumba. Wenzao walikuja na kuanza kushambulia fast. Cash, Sam na wenzake walimaliza na walimaliza mpinzani wa Big Cat mapema tu. Kazi ya kwanza ya Cash iliisha na alirudi kutoa ripoti kwa Big Cat. Siku inayofuata kijana wa Big Cat alikuja kumchukua Cash kwenda kufanya kazi yake ya pili. Wakati huu anatakiwa afanye mauzo ya madawa ya kulevya na mtu wa Mexico. Walipojua tu ni wapi biashara hiyo inafanyika, Cash na watu wa Big Cat walifika pale. Walipofika tu walianza kushusha mizigo, lakini mmoja wao aliamua kumpiga risasi mtu ambaye ni kiunganishi. Cash alikasirika sana, kwani haukuwa mpango, kwani ilikuwa ni mpaka mauzo yafanyike. Jamaa alisema siku zote alikuwa hampendi, kwani siku zote amekuwa akiidhalilisha familia yake. Cash aliwaambia tu wauondoe ule mwili kufanya mambo yasiwe mengi. Walipomaliza tu wale wa Mexico walifika na walimuuliza yule mtu aliwaunganisha, na hakutaka kufanya biashara yoyote bila yeye kuwepo. Cash alidanganya kuwa jamaa alikuwa hajisikii vizuri leo, kwa hiyo wamemwakilisha leo. Mnunuzi alikataa kukubali kabisa na kuamua kuahirisha kununua, lakini Cash hakutaka kufeli kwenye kazi yake ya pili, kwa hiyo akamnyoshea bastola na kumuua yule Mexico na watu wake na kuchukua zile hela. Kazi yake ya pili nayo ikawa imeisha. Muda mchache baadaye, Cash yuko na Fini wanaosha gari. Cash alimwambia Fini kuwa analipa deni lake kwa Big Cat kwa kufanya kazi zake tatu na kumwambia ameshamaliza kazi mbili, bado moja. Fini aliposikia hivyo alimuuliza kama kweli Big Cat atatimiza ahadi yake atakapomaliza kazi yake ya tatu. Cash alimwambia atawamaliza wote kama Big Cat atashindwa kutimiza ahadi yake. Cash na Fini walimfundisha Savana namna ya kushoot, na hii ni kwa sababu tu aweze kujilinda mwenyewe. Kwa upande mwingine, Cash alianzisha mpango wa kumuondosha Big Cat na watu wake wote. Alikubali kufanya kazi na Sheriff kwa kuwapa ushahidi halali wa Big Cat. Yule askari alipokuwa anaondoka, alikutana na mmoja wa watu wa Big Cat akataka kumshoot. Alifanikiwa kumaliza na kukutana na yale madawa. Siku iliyofuata kijana wa Big Cat alienda kumchukua Cash. Sam alimwambia kuwa Big Cat anafanya party kwenye makao makuu, kwa hiyo Cash anatakiwa kuhudhuria. Vijana wa Big Cat walikusanyika na aliwakaribisha wote kwenye party.
Baadaye alizungumza nao na kuambia kuwa ana furaha biashara yao imekuwa sana siku kwa siku kadhaa. Baada ya hapo, Big Cat aliwaomba washirika wenzake waende kwenye chumba kinachofuata kwani ana kitu cha kuwaonyesha. Aliletwa mtu aliyefunikwa. Walipomfunua Sam aligundua ni yule polisi sherifu akiwa amelowa damu. Big Cat na wenzake wana furaha kwa kumuona mtu ambaye amekuwa akiingilia biashara yao. Ndio inaenda kuwa mwisho wake baada ya kupitia mateso. Cash aliona aibu na akasogea na kuomba ruhusa ya kummaliza yule polisi, lakini sio pale, alitaka tu kumwokoa. Lakini Big Cat alikataa ombi la Cash bila ya kusita, alimuua yule polisi. Cash alimwambia ameshamaliza kazi zake zote tatu, kwa hiyo ameshamalizana na deni la familia yake. Big Cat alimwambia kuwa makubaliano yao sio tena halali na anatakiwa aendelee kufanya kazi kwake. Cash aliposikia maneno yale alivunjika moyo na hakujibu chochote na kuamua kuondoka zake. Siku iliyofuata Cash alimpigia Fini na kumwambia kuwa Big Cat amevunja ahadi yake. Alimwambia Fini asafiri aende mbali na eneo hilo, yeye na Savana, kwani akibaki hapo bado ataendelea kusumbuliwa na Big Cat. Fini alimwambia sawa, lakini wataenda kwanza kanisani. Wakati huo Cash alienda na kuchunguza maeneo yote Big Cat na wapi hapana ulinzi. Fini na Savana walienda kanisani na baada ya ibada kuisha walikutana na mchungaji kumuaga kwa sababu wanatakiwa waondoke. Lakini njiani vijana wa Big Cat waliwazunguka. Sam na wenzake walianza kumshambulia Fini. Savana hakuweza kusaidia chochote. Yule mchungaji alikuja na kuwasaidia kwa kipigo kile. Fini ilibidi ampeleke hospitali. Cash alifika kwenye ile hospitali ambapo Fini yupo. Alihuzunika sana kwa kukuta Fini amekufa kwa kutoka na damu nyingi. Cash alimkumbatia Savana na kumwambia maneno ya kumtia moyo. Cash aliongea na mchungaji na kuomba amlinde Savana, kwani anataka kulipiza kisasi kwa Big Cat na watu wake wote. Yule mchungaji hakumkataza Cash, lakini alimwambia tu awe makini. Majamaa wa Big Cat walikuwa wanaweka mafuta sehemu. Kesha alifika na kutaka kuwamaliza wote, na mpango wake ulitimia, kwani aliwaua wote na kuondoka pale. Maaskari walifika na kuanza kukusanya miili ya marehemu. Big Cat alifika na kuuliza taarifa ya vifo vya watu wake. Alimwambia ameuliwa na Kesh kwa sababu amekuta funguo ya gari la Kesh, na sasa hivi polisi aliona tu asimpinge Big Cat yasije yakawa kama yale ya mwenzie. Siku iliyofuata Sam na wenzake walienda kwenye ile nyumba ya mchungaji na walimwambia kama anataka awe salama inabidi awape Savana. Walijua kabisa kuwa atakuwa na Savana, kwani ndio alikuwa mtu wa karibu sana na Kesh. Alijaribu kuwadanganya kuwa Savana hayupo pale, lakini walimtembezea kichapo cha kutosha. Savana alikuwa amejificha na aliamua kujitokeza. Kabla ya kumchukua Savana, Sam alimwambia kuwa kama Cash anataka Savana aishi, anatakiwa aende mwenyewe kwa Big Cat. Cash alifika kwenye nyumba ya yule mchungaji na kukuta kapigwa vibaya mno, na alimuomba msamaha kwa kushindwa kumlinda Savana, na alimpatia ile taarifa aliyopatiwa na Sam. Cash aliposikia hivyo alimuomba tena msaada. Cash ana mpango wa kumteka mtoto wa Big Cat Zack, maana Big Cat akisikia hivyo atamwachia Savana. Rafiki yake aliposikia hivyo akakubali kumsaidia. Wawili hao walienda mpaka kwa Zack na walifanikiwa wakamkamata mtoto wa Big Cat kirahisi sana. Baada ya hapo, Cat alimpigia simu Big Cat na kumwambia wapo na Zack, na kama anataka mwanaye awe hai basi anafaa amwachie Savana. Big Cat hakutaka chochote kitokee kwa mtoto wake, kwa hiyo walipanga waonane kwenye makao makuu yao saa 10 jioni. Baada ya kujua kuwa Big Cat hatatimiza ahadi yake, Kesha alipanga mpango mwingine. Alimwambia mwenzake ampeleke Zack mwenyewe kwa Big Cat, wakati huo yeye atakuwa nyuma. Bila kupoteza muda alimpeleka Zack kwenye makao makuu ya Big Cat, lakini ni kweli Big Cat wala hakuja na Savana. Kwa hiyo ilibidi mchungaji amwekee Zack bastola kichwani. Sini inaonyesha Savana yupo ndani na mlinzi mmoja. Aliweza kujifungua pale alipokuwa na kumpiga risasi yule mlinzi pale pale. Waliposikia tu ule mlio wa risasi wakaenda ndani, huku nje kukabaki na watu wachache wanamiminiana risasi. Sasa aliendelea kuwatembezea moto upande wa pili pale makao makuu. Da, yule mchungaji aliweza kuwaua watu kibao wa Big Cat. Zack aliweza kutoka pale na kukimbia kisha kumshuti mkononi, lakini na yeye aliweza kumpiga Zack risasi ya mguu. Alipokuwa anakimbia, kuna mbwa wawili walijitokeza na kumng'ata Zack. Zack alipiga kelele na Big Cat alisikia na kwenda alipo na kugundua mbwa wake wamemuua Zack. Waliendelea kutembezeana moto wa kutosha kati ya yule mchungaji na kijana wa Big Cat. Upande wa pili, Kasha alifanikiwa kuingia ndani na kukutana na Sam. Walipigana sana na mwishoni aliweza kumuua Sam. Savana alitokeza na kumuona Cash. Walipokuwa wanatoka walikutana na Big Cat mwenyewe na akaanza kuwamiminia risasi na alimshoot Cash mguuni. Cash alimwambia Savana akimbie apitie dirishani. Savana alielewa na alifanya kama alivyoambiwa. Cash alikuwa ameshachoka na hana tena risasi. Big Cat alifika alipokuwepo na kumwambia kuwa ameshashindwa. Kabla Big Cat hajamaliza Cash, Savana alirudi na kumpiga Big Cat na aliweza kufa pale pale. Siku chache zilipita na yule mchungaji anasema kuwa alifanikiwa kupona, kwani mtu wa Big Cat alifanikiwa kumpiga tu risasi kwenye bega. Movie yetu inaisha kwa kumuonyesha Cash na Savana wakiendelea kuangalia shamba lao. Kama kawaida, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare movie yetu kali ili uendelee kupata movie nyingi kutoka kwenye akaunti yetu. Ulikuwa na mimi msimulizi wako Chief Kalala Mbwembwe, Chief Zumbe kutoka pale pale Toronto, Kanyenye, Nambo, Kitete. Eh bwana, mpaka wakati mwingine, chao.